Waswahili wanakuambia unapomuona jirani yako mambo hayaendi sawa, jirani yako kila siku vita vita huko, lazima kumsaidia. Lazima pia kutambua kwamba jirani yangu yuko kwenye shida fulani. Unapomuona mtani wako na haya ambayo yanaendelea tunayasikia kila siku, mwananchi, kuna kitu gani cha kukiongea hapa kwa upande wa mtani wako? Kuna mengi yanazungumzwa baada ya CEO wao juzi kujiuzuru, lakini pia inaelezwa kama vikao vya viishi, vikao vya kila siku ndani kwa ndani. Hii mwananchi unafikisha
Naweza kusema tu ni kimoja, wajifunze kutoka Yanga. Kama unakumbuka uongozi wa Dr. Mshindo Msolla tulivyoingia madarakani, hapakuwepo na vurugu yoyote, either technical bench ya wachezaji, viongozi wa chama na mashabiki. Tumemkabidhi Rais Engineer Hersi, amani na utulivu unaendelea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri ni funzo. Klabu kubwa kama hii kuwa na amani na utulivu kwa takriban miaka 4 si jambo dogo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri tu watani wetu waweze kuchukua somo. Tuache ule utani tu kwamba hamna kitu, hakuna kitu, lakini hapana, kuna somo ambalo wanatakiwa wajifunze. Yanga na Simba ni vilabu ambavyo vimeshikilia soka la Tanzania, ni vilabu vikubwa, ni vilabu vikongwe. Kwa kuviendesha kunahitaji kweli uwe serious na uwe na malengo ya kutaka kuendesha timu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri Simba wajifunze kutoka kwenye Yanga Afrika.
yanayoelezwa kwa upande wako unayaamini kwamba Simba sasa hivi inapitia hali ngumu ya kifedha?
Siwezi kujua kwa sababu sina uhakika, simo ndani ya system ya Simba, lakini tunapata kupitia kwenye vyombo vya habari, kwenye social media, lakini uhakika naweza nikasema kwamba sina uhakika. Yeah.
Eleza bwana, hisa zinataka ziuzwe bwana, na mwenyekiti wa rais wa heshima anataka kuuza hisa zake.
Na yenyewe yote siwezi kuyasemea kwa sababu Simba wenyewe wapo, nafikiri watakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kulizungumza hilo. Yeah.
Lakini wewe unayasikia,
Kama unavyosikia wewe na mimi nasikia hivyo hivyo.
mwananchi, yanakufurahisha au yanakuumiza?
Kama nilivyosema kwa migogoro si mizuri, cha msingi tu ni watu kuwa na utulivu na amani, tupate burudani ya mpira. Na wakati mwingine unaweza kukuta kwamba hivyo vitu vyote havipo, lakini vinakuzwa na watu ambao wana sababu zao za kuyakuza. Lakini ukienda kwenye ndani unaweza kukuta hilo jambo halipo kabisa, lakini watu wanaweza wakalikuza. Kama unavyoona wakati ukifikia wakati wa usajili, maana wakati wa usajili dirisha dogo au usajili mkubwa, mara nyingi unasikia huyu anahama huyu, unaweza kukuta Yanga amechajia wachezaji anaowasajili zaidi ya 200. Mpaka unajiuliza hivi hao wengine waliopo watakwenda wapi? Kwa hiyo wakati mwingine chokochoko zinatengenezwa na watu. Kwa hiyo kwa upande wa sisi ambao tuko nje ya majirani zetu, tunakuwa tunasikilizia tu madirishani.
Umesikia eti huko basi limezuiwa, watu wanapanda costa sasa hivi. Zile costa unaziona lakini mitandaoni.
Mimi kwa kweli siwezi kuizungumzia Simba. Kweli siwezi kuzungumzia.
Okay, tuje hapa. Ligi mzunguko wa kwanza tumeumaliza. Tunajiandaa kuingia mzunguko wa pili. Kama mwananchi ukiangalia mzunguko wa kwanza pointi 4 nyuma ya mtani wako uko juu pale, na hali ya kikosi chako inaonekana kuwa njema sana. Labda mzunguko huu wa kwanza unaweza kuuzungumziaje huu?
Yeah, kama mnavyojua kwamba tumeshinda, tulikuwa unbeaten kwa mechi 49. Hatuzihesabu kwamba tumekazana kuhesabu zinazoanza, lakini lengo la mwalimu na wachezaji ni kuhakikisha kwamba tunashinda kila mechi katika ligi kuu ya Tanzania bara. Na kama nilivyosema kwamba kikosi ni kizuri, tumekiona kwenye ligi kuu tumeongoza, na FA tumeshinda mechi yetu, na sasa hivi kwenye makundi tumeshinda tena kwenda kwenye makundi. Kwa ni timu ambayo inakuwa inakupa matumaini kila mara. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kwenye ligi kuu ya Tanzania bara tutaendelea kufanya vizuri. Na hasa ukichukua kama nilivyosema kwamba mwalimu ataongezea wachezaji kutegemea na ripoti yake, basi akizidi kuongeza wachezaji na kukisuka zaidi kikosi na kufanya kuwa bora zaidi na kufanya vizuri katika ligi kuu. Lakini lengo la klabu ya Young Africa ni kwamba kuchukua mataji yake yote ambayo aliyachukua mwaka jana. Kwa hiyo obvious na ligi kuu likiwemo. Yeah.
Na ligi kuu ikiwemo.
Ndio.
Wanakwambia eti watu wana wasiwasi, timu nyingi wana wasiwasi wanapoiona Yanga inavaa ile jezi nyeusi. Watu wamepata mashaka, inakuwaje? Hii jezi ina nini hii?
Kuna wakati mwingine vitu inakuwa ni imani kwamba nikifanya hichi inaweza kuwa nakuwa na bahati fulani. Kwa hiyo kuvaa jezi unaweza ukampa jezi nyeusi timu nyingine na ikapoteza mechi zote, akakwambia bwana hii jezi nyeusi na mkosi. Lakini unaweza ukavaa jezi nyeusi ukafanikiwa. Lakini cha msingi ambacho mimi ninachokiona ni kwamba Yanga ina kikosi kizuri. Msimu uliopita ule jezi nyeusi haikuwepo. Msimu huu jezi nyeusi ipo. Lakini msimu huu tumechukua mataji yote matatu na kuingia kwenye klabu bingwa ya Afrika. Kwa hiyo nafikiri tu kama unavyozungumzia wewe ni imani, lakini cha msingi ni kwamba quality players pia wapo. Yeah.
Yanga inaelezwa sasa hivi inatumia sana Kuwaibua vijana wadogo umekuwa ni utaratibu ambao kwa miaka hivi karibuni ulikuwa hauonekani huo, na hata mtani wako analalamikiwa sana kwa nini vijana wadogo kutoka Simba B kutoka wapi nafasi. Lakini Yanga tumeona jana mtu kama Clement anatupia mabao manne kutoka kikosi cha Yanga B under 20. Tunamuona mtu kama Yusuf Asman anaweka kambani goli mbili. Tumemwona mtu wachezaji takriban wanne jana kutoka kwenye kikosi cha under 20 wa Yanga wanapewa nafasi. Hii kitu gani hasa ambacho wananchi mmekifikiria kuwatumia hawa vijana?
Unajua kikubwa katika hii modern football, kwenye modern football usitegemee sana kuwachukua wachezaji ambao ni ready made, yani tayari kwa mchezo. Lazima uwe unafanya succession plan kwamba ukimphase out nani atakuja kuziba pengo. Kwa hiyo unakuwa na succession plan. Kwa hiyo ndio kinachofanyika unapokuwa una walimu wazuri na technical bench nzuri, linakuwa lina macho ya kuweza kuangalia wachezaji. Kwa hiyo unakuwa na macho ya kuangalia wachezaji especially hawa wadogo, kwa hiyo inakupa matumaini makubwa kwamba ukiwekeza kwenye kikosi, ukiwapa nafasi, wanakupa matokeo. Kwa hiyo huko mbeleni inamaanisha kwamba katika local players kuna uwezekano mkubwa sana tukawa tunapandisha vijana under 20 na under 17 ili kuweza kupunguza hata zile gharama za kuwa kwenda kusajili wachezaji wengine wakati ambapo una under 20 yako na under 17 yako. Kwa hiyo mwalimu wameadapt hiyo policy, na kama unavyomjua Kaze pia ni muumini wa vijana na mwalimu Nabe naye ni muumini wa vijana. Kwa hiyo ndio maana wanakuwa mara nyingi wakiangalia kwenye timu ya vijana wanatupia sana jicho. Wanaona nani na nani. Kama mfano kuna wengine ambao tumewapeleka sasa hizi wako Singida, si wengine Coast, wengine wapi. Kwa hiyo ni vijana ambao wanazalishwa kutoka pale. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Tanzania kwa ujumla tukiweka nguvu kubwa kwenye soka la vijana inamaanisha tutafanya vizuri zaidi. Wanasema kila katika watu under 17 walio 10,000 kuna Messi mmoja. Kwa hiyo inamaanisha kama soka la vijana likiwa linazunguka nchi nzima tutatengeneza wakina Messi wengi. Sio quality kama ya Messi, lakini wachezaji wenye ubora na viwango. Yeah.
Ndio Yanga ndio timu ambayo ina uongozi bora kuliko klabu zozote Tanzania kwa sasa hivi, kwa sababu tunaona mambo mazuri.
Yaani kama mtu anatumia vigezo lazima useme hivyo. Kwa sababu mtu anachukua mataji yote, ana quality players, unbeaten 49, kuna amani na utulivu, registration ya wanachama, watu wanakimbilia kadi wapate kadi za Yanga. Kwa hiyo mabadiliko tulikuwa tunawaambia watu tunakwenda kwenye mabadiliko, haya ndio tulikuwa tunazungumza. Katiba yetu sasa ni nzuri, inakubali masuala ya kidijitali. Watu wanakuwa kwa proud kuona kwamba mimi ni sehemu ya Yanga. Kadi zamani ilikuwa kadi unaiacha nyumbani. Sasa hizi watu wanaweka kadi kwenye wallet. Ubishi ukianza sasa bana, mimi sibishani nawe, naomba kadi yako kwanza. Mimi sibishani na mtu wa kawaida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndio mwanzo wa mabadiliko. Hizi ni mojawapo ya indicators, alama za mabadiliko ambazo kila mara zitakuwa zinaibuka. Na hapa sio kwamba ndio ni mwisho tumemaliza mabadiliko, ndio tuko kwenye foundation, ndio tunaanza kutengeneza mabadiliko.
Okay, neno lako la mwisho ni lipi hasa kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia hata kwa wadau wa michezo Tanzania? Ukilingania ligi na karibia kwenda kuingia mzunguko wa pili, lakini pia na hii hatua ya group stage ambayo leo tumeona Yanga ameangukia kwenye kundi gani?
Ya mimi kwanza ningependa kuambia Watanzania kwamba inapofikia kwenye masuala ya kimataifa ni vizuri tusianze kuwa tunapeana negatives kwamba Yanga kundi la kifo au si nani kundi la kifo. Ni vizuri kupeana moyo, watu wapambane. Sisi mashabiki kazi yetu iwe ni kusupport timu zetu kwa hali na mali. Katika ligi kuu kama unavyojua kwamba kuna timu zingine zimekuwa ni dhaifu kutokana na kutokuwa na quality players. Kwa hiyo ni vizuri walimu watumie muda huu kuweza kutafuta quality players ambao watafanya timu yao iwe ifanye vizuri. Ligi imekuwa ina ushindani. Kwa hiyo ukileta lele mama kwenye ligi watu wanakuacha. Na pia kama utakuta kwamba kuna mashindano mengine makubwa yanafanyika huko vijijini. Kwa mfano kama tuseme under 20, kuna UMISETA, UMISHUMTA, lakini huwezi kuona kocha au technical director wa timu amekwenda kuangalia na kuweza kuibua kipaji. Kwa hiyo utakuta wachezaji hao wanazagazagaa tu mtaani, wanaisha wanapotea. Mimi napataga mwito mingi sana ya vijana kwamba naomba nijiunge na timu yako, kwamba nijiunge na timu yako, utachukua wangapi? Kwa vijana wako. Kwa mfano utachukulia hata huyu nani huyu Clement. Hivi ametoka, yani watu wamemuibua kutoka Iringa. Kuna wachezaji wengi ambao tukizungumza utaona kwamba kweli bila mtu kumuona kule akwenda kocha, ila watu wanamuona kwa macho yao kwamba jamani, hebu mjaribuni na wewe kijana. Kwa hiyo mimi ningetoa wito kwamba technical director na makocha wajaribu sana kuangalia na hii michezo midogo midogo, sio lazima tu ile kwenye runinga peke yake.
Yeah.
Na neno lako la mwisho kwa mtani wako naye pia?
Mtani wangu mimi ni kusema tu kwamba aendelee kusubiri, wakati wake bado. Sisi tunaendelea, tunasonga mbele.
Bwana mzee wangu shukrani. Bwana ni mzee lakini ni kiongozi mwandamizi wa Dar es Salaam Young African, Mzee Mwakalebela. Unaweza ukacha comment yako kwa kitu ambacho tumezungumza hapa. Asante.
Sana, nashukuru sana.